Lakini Mungu amekuwa mwema. Sema amen. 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 Imekuwa wiki mzito zaidi sana kwangu katika nyumba yangu. Sema amen. Lakini Bwana Yesu hajaniwacha. Nimekuwa na katika kipindi cha magonjwa sana. Hata jana kijana wangu angeniwacha. Sema amen. Leo tena saa 9 usiku tena angeniwacha. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Bado anazidi kumfinyanga, bado anazidi kutenda makubwa. Sema amen. Jumatano nilikuwa hapa nikisema, leo bado naongea kuhusu kijana tu mmoja. Maana shetani amemfinya sana na magonjwa, ama niseme ni Mungu amefinya nyumba yangu na magonjwa, ni kumaanisha waombezi wamelala. Sema amen. Maana watoto wangu wamekuwa wagonjwa, msichana wangu ambaye yuko hapa mbele amekuwa mgonjwa muda wa mwezi mmoja na bado tunaendelea na matibabu mpaka leo hii bado tunaendelea. Kijana naye ndio huyo amefuata, amekuwa mbaya sana. Wale ambao wanajua kijana yangu wanamjua ile hali ambayo anakuanga naye ya clotting ya damu imeweza kumsumbua sana kwa muda. Amekuwa ni mtu anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wale waliokuwa kwangu jana, nashukuru wachungaji ambao mlifika mbio mkaweza pia kuniweka kwa maombi. Mungu awabariki sana, maana mlifanya kazi ilikuwa nzuri. Asante mchungaji Mama Florence na wengine pia, sema amen. Maana nilikuwa nimeona kwamba mbili tatu ile ile mizigo za watu, sema amen. Na unapata kwamba raundi hii sikuingia katika kufunga, ilinibidi nije jinsi nilivyo nifanye kazi ya Mungu. Ndio namwambia kwamba hii kazi nikikupea wewe labda utazika watu wako wote. Sema amen. Haleluya. Maana sio kazi rahisi, wewe umejikubali, umejitolea. Maana sio wote wamekuja na hiyo nia moja kuosha miguu. Kuna wale wamekuja na njia zao, kuna wale wamekuja na madawa zao, kuna wale wamekuja kunijaribu, kuna wale wamekuja na njia huwa wanapitia ndani ya bahasha. Wakati ninapofungua bahasha ndio najua ni wakina nani wale ambao wamekuja, na wataandika jina zao, huwa wanaweka jina zao, wanaweka hata blank, hata hawezi kuandika chochote. Kazi ambayo askofu wenu anafanya ni ngumu, ni ngumu. Usifurahie tu wakati unaniona nainama hapa, usifurahie tu wakati unaniona kwamba mimi nimeshika mali hapa mtu nikimuosha miguu, inakuanga ni kazi ngumu. Huenda ni mimi niende nilale, huenda ni watoto wangu walale. Sema amen. Kwa sababu waombezi kanisani wengi wetu tulilala. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambia Mungu anipe nguvu ili niweze mwenyewe kuamka kujiombea kwa kufunga, kwa kukesha, ili kwamba Bwana aweze kuniondolea mambo mengine. Sema amen. Wasiotaka kusengenya, wakikuja mahali hapa ni maombi, wakifika masaa ni maombi, kujadiliana tu ni maombi, kujadiliana ni kuimba. Lakini ukikuja wewe unaombaga nini, unafanya nini, hauwezi fanya jambo lolote. Hata huduma wa Mungu hauwezi ukasonga. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wacha tusimame kwa madini ya Mungu, maana Mungu anatupenda zaidi, na Mungu anataka tuende mbali, Mungu anataka atufungue. Na majaribu ni kwetu sisi wa Kristo, lazima tujaribiwe ndiposa tupate kibali ya kuvuka. Sema amen. Kitabu ya Yoshua ni ibada ya kina mama, ibada iliyo nzuri, ibada yenye mwelekezo nzuri. Utanifungulia kitabu cha Yoshua. Ujumbe wangu wa leo ni kuwa shujaa na hodari. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninapoangalia neno la Mungu hili linanitia nguvu ya kwamba mimi kuwa shujaa. Sema amen. Na hata wale ambao wewe ambao pale ulipo mahali pale, najua wewe ni shujaa wa Yesu Kristo. Maana kuna mahali ambapo Mungu amekutoa. Amekutoa mahali ambapo palikuwa pazito. Amekutoa mahali ambapo palikuwa pagumu. Palikuwa katika hali ya wewe kutanganyika. Ilikuwa ni mahali ambapo ulikuwa umefika mwisho. Lakini Mungu alitengeneza bahari nzuri. Akaona kwamba itakuwa ni kivukishio chako, ili ya kwamba uweze ukavuka mahali pale. Na bahari yetu ambayo ni hii huduma ambaye Mungu ameweka mahali hapa, amesimamisha kanisa la upako kuwa vukisho lako la moyo wako, ili ya kwamba uweze kuwa hodari, uweze kuwa shujaa katika maisha yako. Yale mazito unayoyapitia, Mungu amekupa hii kivukishio ya kwamba wewe kuwa hodari. Maana unapokuja mahali hapa na shida zako, Mungu atakupa ushindi. Unapokuja mahali hapa na taabu zako, Mungu atakupa ushindi.
Ushindi, maana anajua ya kwamba ndani mwako wewe ni hodari, wewe ni shujaa ambaye ni wa Yesu Kristo, wewe ni shujaa. Siku ya leo Bwana amekuandaa wewe, ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni msichana, wewe ni shujaa katika Yesu. Kuna mambo mengi wewe umepitia, kuna mambo mengi wewe umeona, haujakata tamaa, unasema nitasonga mbele kwa sababu Bwana amewachilia uwepo wa Mungu ndani mwako. Kuwa hodari katika neno la Mungu, kuweni hodari, kuweni hodari, hata majaribu yaje, kuweni hodari, hata vikwazo vije, kuweni hodari, maana nyinyi ni shujaa katika Yesu. Sema amen. Tunapoangalia mtumishi wa Mungu Musa ama mtumishi wa Mungu Yoshua, walikuwa hodari, alikuwa katika wakati mgumu. Walipokuwa wanatembea na Musa, walikuwa na wakati mgumu, haikukuwa kazi rahisi, maana walikuwa wanaulizana maswali, walikuwa wanaulizana maneno, wengine walikuwa wanakasirika, walikuwa wanajibishana wengine kwa uzuri, lakini Mungu ananiambia naye Joshua alikuwa hodari, alikuwa hodari hata kumshinda Musa, alikuwa hodari, alikuwa shujaa, maana yeye ndiyo aliyovukisha wana wa Israeli kuingia katika mto, kuingia katika mahali palipokuwa pakuu. Sema amen. Nataka Joshua wa Yesu hapa, nataka Joshua wa Yesu walio hodari, walio hodari, ambao waangalii nyuma, wanasema mimi nitaenda, mimi niko tayari. Nataka Joshua hapa, walio hodari, walio shujaa katika Bwana, waliosimama, wako tayari kumtumikia Mungu. Haleluya! Basi maandiko yananiambia kwamba Joshua alikuwa mtu hodari. Sema amen. Musa alikuwa mtu wa kunung'unika. Alinung'unika sana. Alipokuwa anatumwa ananung'unika. Kuna wengine mahali hapo wanatumwa kazi ya Mungu, wewe bado unanung'unika. Kwa ule mama hako mahali hapa, mzee anamwambia atende nyumbani, wewe bado unanung'unika. Hautaki kwenda kujenga boma lako, bado unanung'unika. Hautaki kusonga mbele katika kazi zozote zile. Hata unapoendea pale katika ofisini, unaambiwa songa mbele, kiki keti mwachie mwenzako. Mungu anakusongesha pale, wewe hautaki kusonga, unasema mahali pale ndipo hapa pale nimekaa ndio pangu. Hata jinsi vile kazi, kuna Yoshua kwa hapa kanisani, hata anakusongesha katika kiketi, anakuambia dada, ndugu, songa mbele, atakaye kuja kinyuma hata kama ali hapa, wewe unasema hapana, kwenye mimi niko. Hautaki kusongeshwa, wewe ni wa kunung'unika tu, wewe ni wa manung'uniko. Nakwambia manung'uniko haitakufanya ukavukishwa, utabaki kuwa jinsi vile ulivyo, hautakuwa hodari hata kidogo. Lakini waliosimama katika Bwana, wanayejitolea katika maisha yao, hata wale ambao niliombea walete unga, wametenda jinsi, jueni ya kwamba nyinyi ni hodari, maana nyinyi ni shujaa, nyinyi ni Yoshua wa leo ambaye mnasonga mbele. Nyinyi ni Joshua wa leo, mtavukisha wengi. Nyinyi ni Joshua wa leo mtakaourithi ufalme wa Mungu. Sema amen. Watu wengi kuwa Joshua inakuwa ni shida. Hatutaki kusongeshwa, hatutaki kusonga wenyewe. Tumekaa katika manung'uniko wa mama, hatutaki kukubaliana na maneno ya Mungu. Tunakubali kwamba mimi nina dini yangu, mimi nina mahali pangu. Imetufunga sisi kama watumwa, hatuwezi kufanikiwa kwa maisha yetu. Tunabaki katika maisha ya vilio, tunabaki katika maisha ya kuomboleza, tunabaki kuzikana kila wakati. Nawaambia siku ya leo, siku ya leo wapendwa, wacha tuwe hodari, wacha tuwe hodari, wacha tuwe shujaa katika neno la Bwana. Wanapomsuliza wewe ni nani, sema mimi ni Flora Bienda, mimi nimeokoka, nimekombolewa na damu ya Yesu, mimi ni hodari, mimi ni shujaa katika Bwana. Ninapojitolea mimi nimetoka. Wacheni tuwe shujaa katika neno la Mungu. Wacha tukasimame katika kupanda chochote, wacha tusimame, wacha tuwe hodari, wacha tuvukishwe. Haleluya! Walio hodari walivukishwa, walio hodari walivukishwa, walio shujaa walimuona Mungu, walio shujaa walimuona Mungu. Vijana, nataka tumuone Mungu, nataka tukaribia machoni pa Mungu ili shida zetu zipate.
Hodari sio mtu manung'uniko. Sema amen. Maana Musa kunung'unika hangeweza kufikisha watoto wa Mungu katika mji wa Kanaani. Sitaki kunung'unika nikose kuwafikisha. Nataka niwe hodari ili tufike na watano sita hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka Joshua wa leo, wale tutakayesonga nao, wale tutakayenyenyekea nao, wale tutakayefunga nao, wale tutakayeenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ule kumuita anakwambia, oh, nilikuwa kazini, oh, nilikuwa bado nafua, nilikuwa bado naosha vyombo. Aliye hodari hata kitu saa 7 anaamuka anasema mimi niko tayari, maana yeye ni hodari. Haleluya, yako tayari. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao kunung'unika ndio utaona sasa wameenda nyumbani, wanaenda kucheza mwana wa mbele, maana kazi ya Mungu amewacha kando. Haleluya. Hey, hey. Yaani watu wameweka imani zao kwa mambo ya dunia, mambo ya Mungu wako kando. Sema amen. Kujichanganya mambo ya Mungu na mambo ya ulimwengu ni vitu viwili tofauti. Wewe bado unaenda kufunga kamba kwa tumbo, wewe bado unaenda kucheza hapo, kumchezea Mungu inakuwa ni shida, na unasema wewe ni hodari, ati wewe ni shujaa. Hizi vitu imetufanya kwamba Waluhya wengine tumefungwa katika minyororo ya shetani. Naangalia kama ndugu wetu ambaye William alitoka hapa vizuri, anaenda kucheza huko, akujua kule kwamba nao walio wamekaa wanamwangalia, kwa sababu amejichanganya na Mungu. Leo hii hata amefanyia operation hapa, anatoka pale operation akienda kuchezea mtoto wake. Ni kwa sababu tumejichanganya mambo mbili ya Mungu. Wengi tutatoka kule na mambo mbalimbali, wengi tutatoka tukilia mahali pale, kwa sababu kuunganisha vitu vya miinuka na vitu vya Mungu ni tofauti. Kama unasimama kwa Mungu ni Mungu wa Mungu, wanaenda mahali pale kwa daktari, wanaambia kata mtoto wangu maliza, lakini bado unaingia ndani ya mila, jua bado uko na Mungu miwili. Unapoambiwa vunja madhabahu, unaona kwamba ni uzito. Unapoambiwa toka ndani, unaona kwamba ni manung'uniko. Wapendwa, lazima tuwe Joshua wa kukubali kumfuata Yesu pasipokuwa na manung'uniko. Lazima tuwe hodari, lazima tusimame katika msalaba wa Yesu Kristo. Sema amen. Kusimama kwa neno la Mungu ni nzuri, pasipo kujihusisha na jambo lolote. Sema amen. Ukiniambia mimi nakwambia tu wewe enda. Sema amen. Kwa sababu bado hujasoma maandiko ukaelewa. Sema amen. Bado uko katika vitu za utamaduni. Sema amen. Ndio maana nawaambia mama, nikawa ninalala napatiwa maono mara tatu mara nne, mara tatu mara nne. Nikaambiwa ni kwa nini? Hadi sisi wote tunapatanga matanga ovyo ovyo tu kwa ghafla. Ni kwa sababu tunatokanga hapa, tunaenda nyumbani, maybe tunabeba chakula, tunaenda nyumbani. Tukitoka nyumbani, chakula tuliotoka naye Nairobi, tunarudisha tena Nairobi. Wengine ni gari tunashukia hapa, inashuka mali hapa ndani ya madhabahu haya, tunarudisha tena madhabahu, tunarudisha tena vifo mali wapi? Mali hapa. Ndio onekane kwamba mimi ni mchungaji, na unayesababisha ni wewe mshirika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda kwa matanga, unabeba chakula, unatoka naye unarudi naye Nairobi, unakuja kukula naye mali hapa Nairobi, unaturudishia kifo katika kanisa letu. Sisi tunasema ya kwamba wewe ambaye utakuwa unafanyanga hivyo, utakuwa unabeba wewe na nyumba yako peke yako. Sema amen. Hamtatubebesha mzigo ndani ya madhabahu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache tamaa, vitu vingine sio mzuri, zitatumaliza bure. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache tuwe hodari, wacheni tukue shujaa wa Yesu Kristo. Wacha tu ni watu wa kumtumainia Mungu. Vitu vya matanga vinaisha na matanga. Inastahili hata kama ni soda mnakunywa pale, chupa zinabaki. Kama ni za Nairobi tu ni chupa zitarudi empty. Lakini vitu vyovyote visitoke kule vinarudi Nairobi. Iwe ni sukari umetamani, dada yangu kuja tu hata hapa tukuchangie tu, utanunua hata kuota utakula, hata kama ni unga tu, wacha tukuchangie, lakini ukule, lakini za kule zibakie kule. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! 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 Kwa sababu tunaendanga tunakuwa na roho ya kujikwasa kwasa. Unapata mtu amejikwasa kwa sababu ya Chai. Mwingine anajikwaza kwa sababu hakupata kanyama, mwingine anajikwaza kwa sababu hakupata busera. Hiyo sio ya kwenu wapendwa, hizo ni vitu za manung'uniko ambayo inafanya watu wa Mungu hamtafika. Mtafanya mtafika kwa mlangoni, mtakufa. Hata leo hii watu wengi wajui kaburi la Musa alizikwa wapi, hata wengine hawajajua, hawajatambua. Ni kwa sababu hatuko ndani ya maandiko. Tuingie ndani ya maandiko tusome, tupate kuelewa hizi vitu za kitambo, tujue kwamba palifanyika nini, palikuwa nini wakati kama na huu, palifanyika jambo gani? Watu wa Mungu tunapotea, maana tumekosa maarifa, tumekosa ushujaa ndani mwetu. Wapendwa, wacha tuwe na maarifa, wacha tuwe na hodari, tutapata kuvuka, tutapata kufika katika kitabu cha enzi, tutakalia. Sema amen. Tuwe ni hodari. Jambo ni kuwa hodari. Sema amen. Maana usipokuwa hodari hakuna mahali utafika. Lakini ukiwa na Yesu ndani mwako, uwe shujaa, imagine popote utaingia, neema ya Bwana inakufunika. Sema amen. Kuweni hodari, Mungu atawapeleka mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nakusema hodari, mimi imenisaidia kwa vitu kadhaa. Sema amen. Kuna wakati nimeenda Kenyatta, kumebadilishwa mahali pale, lazima uwe na ID ndiposa uingie. Usipokuwa na ID huwezi ingia Kenyatta. Siku ya kwanza nikaenda, sikuwa na ID, nilipita katikati, wakaniambia mama una ID? Naambia hey, si ndio hii niko nayo, na mimi nikapita na sikuwa na ID. Sema amen. Siku ya pili nimeenda kufika mahali pale nauliza ID, naambia si mimi niko na huyu, huyu ndiye ako na ID, si wewe unafaa uwe na yako. Nawaambia huyu ndiye amebeba ID na mimi nilipita. Ni kwa sababu kuwa hodari, unapokuwa hodari unapita pale ambapo ni pagumu, unapita pale wanasema iwezekano, unasonga. Ni kwa sababu kuna kitu ndani mwako, na wewe